What's good, what's poppin'? They call me Izogi presenter all the way from Dar es Salaam Tanzanite TV. Bana, hapa ni katika soko la Rulenge ambapo tupo kuzungumza na wadau mbalimbali vitu tofauti tofauti. Bana bro, mambo vipi?
Kwema kabisa.
Unyama kabisa.
Fresh.
Wanakuita nani kaka?
Naitwa Asoblight Abutizi.
Ah, bana jina lako gumu. Hata sijanywa maji.
Asoblight, Asoblight, Asoblight Abutizi.
Siwezi kulitamka. Nani? Asobright Abu.
Abutizi.
Ah, fresh mwanangu. Sasa bwana, wewe si ni mkazi wa mkoa wa Kagera?
Ndio. Ndio.
Kagera ina wilaya ngapi?
Kagera. Da, kwa hapo itakuwa imechemuka kwa sababu imechemuka.
Changamoto. Umechemka au umeshtuka?
Ah, sijashtuka tu.
Bado, si ndio?
Bado.
Unaweza ukachanganua kuna wilaya ngapi katika mkoa wa Kagera?
Mkoa wa Kagera.
Haya, tuachane na hiyo. Haya, hapa ni Rulenge, si ndio?
Ndio. Ndio.
Rulenge ni wilaya au ni kata?
Rulenge. Rulenge ni kata.
Ni kata, si ndio?
Ndio.
Haya, tuje Ngara. Ngara si ni wilaya?
Ngara ni
Wilaya ina kata ngapi? Wilaya Ngara ina kata ngapi?
wilaya. Kwa sasa hivi ninavyojua, kwa sasa hivi kata ambavyo zienda mambo alienda nabadilika, lienda vinabadilika kama vile ndio hivyo, siwezi jua inaweza na ndio.
Ndio. Zinaenda yani unavyojua zinaenda zinabadilika. Kata zinabadilika, si ndio?
Ndio.
Ah, sawa sawa. Bana, kata zinabadilika, si ndio?
Kutokana na hali ya sasa hivi, unajua tulipo sasa hivi
Zinakuwa nyingi au zinapungua?
zinakuwa nyingi sasa ndio.
Zinakuwa nyingi, si ndio? Sasa kuna kitu kimoja huwa wanakisema watu kwamba watu ambao wanakuwa na afya ya akili mara zote wakiulizwa kitu majibu yao huwa wanasema hapana au hamna.
Ndio.
Je, wewe ni miongoni mwao?
Ndio. Mimi huenda inatokana na mtu elimu alionayo, kuta labda huenda sijapita wapi kule na kule, niweze kujitafuta na mimi nijipate, unaona yani.
Yaani, au nirudie swali, ni kwamba inasemekana watu ambao wanakuwa na matatizo ya akili wakiulizwa swali lolote majibu yao huwa ni hapana au hamna.
Ndio. Ndio.
Je, wewe una tatizo la akili?
Tatizo la akili sina.
Hauna.
Hamna, sina.
Kwa hiyo jibu ni hapana. Hapana, au sio?
Hamna. Ndio.
Kwa mwanangu umetisha, umeshtuka, au sio?
Kawaida sasa, nimeshtuka kweli, sababu huenda ilipo inatokea tu.
Bwana, sisi ni Dar es Salaam Tanzanite TV na ni TV ya mtandaoni ambayo tunajihusisha na mambo mbalimbali kama hivi, watu wanafanya biashara kama hapa, tumeweza kufika katika soko la Rulenge, lakini kwa leo ishu kubwa iliyotuleta hapa bwana ni kuwatembelea watoto wahitaji, watoto yatima pale Goya Goya, si ndio?
Ndio. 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 Ndio.
Sasa wewe kama mdau pia una wito gani ama unaweza kulizungumziaje hili suala ambalo watu mbalimbali kwa kushirikiana na mwanzilishi ambaye ni Dar es Salaam Tanzanite TV wameamua kujitoa na kujitokeza kushiriki katika hiki kitu?
Ni jambo jema kwa sababu umetoka kule umeweza kutufikia huku. Waga mkiwa mmetufikia hapa na sisi tunajisikia furaha kwa sababu unatusapoti. Kama mtu ametoka kule mmefika huku, karibuni sana.
Au sio?
Karibuni sana.
Sasa sema hivi, usisahau kusubscribe.
Ndio. Usisahau kusubscribe.
Usisahau kusubscribe. Sogeza mic brother.
Usisahau kusubscribe.
Hatua kwa hatua, sema hivi, usisahau kusubscribe
Usisahau kusubscribe.
Dar es Salaam Tanzanite TV.
Dar es Salaam Tanzania TV.
Alafu namalizia kusema hivi, tumekusogezea dunia.
Tumekusogezea dunia.
Mwambie tena mwananchi, tumekusogezea dunia.
Tumekusogezea dunia.
Eh bana, mimi nashukuru.
Asante sana.
Fresh.
Shukrani. Poa.